Asante kwa kuchagua Special 4u TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Sio? Mji peke yake ndio sehemu ambayo unaweza kujifunza pasipo kutumia dawati ama daftari, au sio? Leo kwenye Special for You tuko na mchizi wangu Ndocha, M O N N N N D O C H A, ina herufi 8 alafu tutatupa tafsiri.
Yeah, man. Si,
Karibu kwenye Special for You.
Asante, nashukuru sana.
Yeah. Ningetamani sana kama anaweza kupa dakika moja ujitambulishe kwa shabiki na msikilizaji.
Okay. Kwa majina naitwa Ndocha,
Yeah.
mkazi wa born and bred in Athi River, Kitengela, and mwanamuziki, producer na pia sound engineer at times.
Okay. Okay.
Yes.
Asante sana. Bwana Ndocha, ulipoingia hapa nimekutamani kwanza. Ulivyotupia, umependeza sana mzee wangu. Hivi nikuulize swali, vile ulivyopendeza hivi ni sehemu ipi kabisa huwezi kwenda huko umevaa hivi?
I think kanisani
Kanisani. Kwa nini kanisani?
hawakubali cape. Unawacha cape unawacha cape nje.
Hawakubali kepu, lakini jeans, t-shirt nini uko sawa.
Hapo niko sawa.
Okay. Okay, jina Ndocha ni jina lako ambalo unatumia kwenye kitambulisho ama ni jina la kisanii?
Yeah. Jina Ndocha iko na ka history, nilipewa na jamaa fulani anaitwa Adele.
Okay.
Adele alikuwa producer and I think he's still producing.
Yeah.
Ni best yangu. So mi naitwa Ndongo.
Unaitwa Ndocha.
So akaanza kuni, Ndocha, Ndocha. So he was a very good friend. So yeye ndiye alinipatia hiyo jina Ndocha.
Okay.
Ika stick to everyone.
So majina yako kamili kwenye kitambulisho cha kitaifa unaitwa nani?
Ni Ndongo Muroki Mbote.
Oh.
Yes.
Okay, kwenye video ya this year nimeona mzee wangu imesogea sana. Yaani namba zinatembea sana kwenye YouTube.
Asante sana. Asante.
Nikuulize nini ambacho ulitamani kuwa nacho kwenye video ya this year alafu hakukipata? Ikasema tu vile kimepata vile tumekosa hiki, inabidi tusonge nayo tu kwa sababu ya muda.
Kuna short fulani ilikuwa kwa jioni, juu ya time. Kwanza hiyo siku kulinyesha sana. So kuna shot fulani ilikuwa kwa hospitali.
Yeah.
So tukachelewa kufika huko, alafu lights zikaenda.
Okay.
So ilikuwa tu tukasema tusave hiyo shot for another video, but the video was supposed also to be done in a hospital where kulikuwa tu hustle ya daktari na watu wengine.
Oh.
So tunashukuru kwa hiyo, but
Kwa hiyo ungepata hicho kipengele, naamini kwamba video ingekuwa kali zaidi.
yeah, ingekuwa poa, but mpango za Mungu hizo hakuna, ni challenges tu zinakuja. So tunashukuru kwa hiyo, pia video inafanya poa, tunashukuru.
Okay.
Yeah man.
This year nimekuwa nikiangalia kwa wiki mbili sasa, nimeona imefikisha elfu sitini, kwa kizungu kuna 36,000 sasa, 500 and 449 kama ni 59 36,459.
Yeah man. Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Hizi namba kwa wiki mbili namba kubwa sana, unaona.
Tunashukuru, tunashukuru.
Lakini ukiangalia hapo chini kwenye subscriber naona namba kama inatembea polepole. Unafikiria labda ni kwa sababu haukupata nafasi nzuri ya kuongea na shabiki kwa upande wa subscriber, ama nini ambacho kinasababisha namba kwa views zinakimbia sana alafu subscriber ziko zinatembea polepole?
Si tunafanyanga ile kitu inaitwa ni generic viewers. So wewe unaweka tu mziki unangojea wale wata subscribe sawa, wale wata, but I think WhatsApp messages nilituma na watu wakashare sana. So I think watu saa ingine wako lazy kidogo kusubscribe, wakishaona ngoma na sahau pengine kusubscribe. So ndio mi narudi rudi kwa mziki, I'm still getting a hang of it, but I hope with time tuta subscribers watakuja tu.
Okay.
Because this is actually the third song nimerelease this week.
Wow.
Na inafanya poa, nimeshukuru sana.
That's good. Jina Ndocha, unataka mtu akikutaja jina Ndocha likitajwa mahali, vitu vingapi ambavyo vitatu unataka mtu avijue kwa sababu ya jina Ndocha?
Yeah man. Yeah. God, good health and love.
Okay. Hivi Ndocha ni muziki aina gani kabisa huwezi kufanya?
Miziki za matusi hizo. I think miaka yetu ishapita hiyo. Kitambo ndio tulikuwaga, but hizo miziki za matusi.
Hata ukilipwa.
No, my faith and my, I think conscience yangu sasa hivi pia niko na manephew na watoi ni matini.
So if I don't set a good example for them, yeah, itakuwa ni I'll be bluffing, itakuwa fake kwangu.
Wow. Saizi niko na tuzo mbili za msanii za wasanii wa gospel.
Yeah man. Yeah man.
Nikakupa, nikakwambia uwapatie wasanii wawili ambao unadhani kwamba ni bora kwako kwa msanii kwa muziki wa gospel. Unaweza ukampa nani na nani na kwa nini?
I think naweza patia Pastor T.
Pastor T. Pastor T ni msanii wa gospel ama ni mhubiri?
Yeah, he was, I think.
Yeah.
Bado yeye huangusha tu mistari hapa kule. Because I think ame transition venye inafaa.
Okay.
Karura Voices, because hao ndio nasikiza saa hii, naweza wapatia.
Karura Voices. Hivi ni nani ambaye anakuinspire kwenye muziki wako wewe?
Mziki inspiration, I think ni situations tu na life tu venye inaenda. So we just think about what is happening right now. So inspiration, a lot of things, situations especially pale surrounding familia, friends and family, people you interact with.
Okay. Yeah.
I think that's the main inspiration because we sing about what tuna experience kila siku.
Okay. Okay.
I think
Nani ambaye unamwangalia sana kwamba ukiona muziki wake tu umetoka unasema hii, hata afadhali nitafute bando kama sikuwa na nisikilize kile ambacho anafanya. Nisikilize kile ambacho amefanya.
Mi husikiza mziki wide sana. Specifically mi husikiza watu wengi, but naweza sema kaa sahii nasikiza Karura Voices na maybe Pompi wa Zambia, na pia niko na marafiki UG.
Okay. Okay. Okay.
Mi husikiza mziki mob sana, so but mi husikiza in albums, so album ikitoka nasikiza.
Okay. Mtaani kuna vipawa.
Yeah.
Unaamini hivyo? Hivi unafikiria nini ambacho kinasababisha wasanii ambao wako mtaani, especially kama our upcoming, wakali sana, nini unafikiria kwamba inasababisha wao wanakwama, wanakosa kufikisha muziki wao sehemu ambayo inafaa?
Yeah, man. Yeah. 'Cause pia si tushaikuwa kwa hiyo game kitambo, that was we were young artists and we were struggling. I think kuna hiyo story ya gatekeepers, but right now venye kuna internet, I don't think they have an excuse, but mainly naweza suggest pia mentorship kwa wale walikuja before them, ndio wasi undergo hizo vitu tuli undergo.
Yep. Okay. Okay.
Hiyo mentorship ikipatikana ni poa sana, poa sana.
Yeah. Yeah.
It makes things easier. But right now with the internet, kitambo kulikuwa magatekeeper bila kuchezwa kwa radio, kuna avenues huwezi fika, but sahi the internet, man, it's free for all.
Yeah.
I think they have no excuse, man. They're living in the information age ambao saa hii anything you do, the world can get to know about it. So hata ukishoot tu video yako na simu, I don't think wako na excuse.
Okay. Okay.
Plus things like production, time yetu ilikuwa noma kupata studio poa, maproducer wana frustrate because you don't have money.
Yeah. Yeah.
But right now you can even do it in the comfort of your house.
Okay.
So I think your mentorship na pia
So saizi wasilete, hakuna njia yote wanaweza kujitetea nao kusababisha muziki ukose kufika.
of course challenges wako nazo, wako na challenges zao, because pia as much as the internet is there,
Yeah.
how to maneuver and pia waombe God sana.
Yeah.
God akikumulikia, ai wewe unakuwa tu uko sawa.
Umesonga.
But they have not, I don't think if
So unasema favor pia. Kuna kitu inaitwa favor. Marekani, Uingereza na Jamaica. Leo ikitokea labda umepata nafasi ya kwenda kuishi katika hizo sehemu tatu, sehemu ipi unaweza ukachagua kuishi na kwa nini?
Naweza sema America.
Kwa nini Amerika?
Reason being, Jamaica is more of like Kenya, and America, I think kuna opportunities more za ku pia prosper and also bring back something home.
Okay.
Jasikia mse ameenda Jamaica amerudi na kitu, so
Unajua nimeuliza kwa sababu nasikia muziki wako pia kwenye sikio la tatu kana kwamba wewe ni kama mtu ambaye unasikiliza reggae sana. Huo ni kweli?
Ni diverse tu, hata tuseme tu hivyo, ni diverse, hatuwezi weka kwa box.
Okay.
But mi husikiza sana.
Ulishawahi tamani kuwa mwanasiasa?
Hapana, hapana, sijawahi.
Ni mwanasiasa yupi ambaye anakuvutia katika taifa la Kenya?
I think right now tukienda na performance, I think Kang'ata wa Murang'a is doing a good job in terms of performance. Kang'ata wa Murang'a is doing a good job.
Okay.
Yeah, Governor wa Murang'a, I think kwa saa hii anaendelea poa kwa social justice and fighting for the rights of people and representation of people. I think Okiya Omtatah is also doing a good job.
Okay. Wow.
Yeah, so yeah, those two I think.
Okay.
Yeah.
Ukiacha muziki, wakati haufanyi muziki, ni kitu kingine kipi ambacho huwa unafanya?
Mi hufanya vitu mob, but mainly biashara, but construction pia sana sana. I'm into construction na pia mentorship, mi mentor wa vijana na sound setup, the stage na sound.
Okay. Okay.
Yeah, that is also what I do.
Okay.
Yes.
Wow, that's good. Ndocha, uliwahi kujiuliza jina ATM inamaanisha nini?
Sijaiuliza.
Sijawahi kujiuliza. Nikwambie leo inamaanisha kwamba inaitwa Automatic Teller Machine. Hiyo ndio jina ya ndio tafsiri kifupi cha jina la ATM.
Yes. ATM.
Hivi ndio chuo unaenda kanisani?
Mi huenda church.
Unaenda church gani?
PCEA Athi River.
Ni kitu kipi ambacho kanisani huwa kikufurahishi kwamba ukipewa nafasi leo ubadilishe unaweza kubadilisha?
Hii wanakalishaga watu. Hii inakaanga. Services zetu ni long, hiyo tu. Apart from that,
Kuchelewa.
tunasikia saa 8 tuko kanisani, wewe maliza tuende men.
Okay.
So hiyo length of the service, but church ni place tu fiti.
Yeah.
Despite the fact church ni place tu fiti.
Yeah. Okay.
That's where I think positivity iko.
Yeah.
Of late church imeingililiwa sana na
Imeingililiwa sana, imekuwa na vituko sana.
So I think ni place positive.
Okay.
Ukicompare na mse analikuwa kwa bar na mtu kwa kanisa, hao ni watu wawili tofauti on Sunday jioni. Those are two very different people.
Tutegemee nini kutoka kwako, kwa sababu so far nimeona umeachilia video na video inakimbia sana. Na ni juzi pia nimeona pia umeachilia ngoma nyingine.
Yeah, man.
Una mpango upi? Ni album unataka kuachilia kwa ngoma moja moja ama ni mpango upi ambao unao, kwa sababu hutupatii nafasi ya kupumzika? Hata mistari yenyewe bado haijaingia kichwani vizuri, umeshatupigilia ingine tu. Kwa hiyo ni plan ipi ambayo unayo, shabiki akae akingojea nini kutoka kwako?
Funny enough, this year nilianza tu cause ni kitu ninapenda.
Yeah.
I'm actually doing it for the love.
Okay.
Sifanyi ati juu ya hizo likes and sijui hizo statistics mi waga, they don't really bother me.
Yeah.
Though ni vipoa watu wakiwatch vitu zako, but I do it for the love.
Yeah. Okay.
Na I'm still doing it for the love. Na mpango iko, but sina hiyo mpango ati nikwambie, hey, this date I'm dropping. No, not really. I'm just doing it for the love. The reason that even people appreciate it, that it's true. It's just naongea tu life na vitu tu ziko na venye life yangu inaendelea.
Yeah. Okay.
So plan mziki ziko, mi record tu, hata kama si release, mi record. It's something I love for since way back.
Okay. Msimamo wako wa kufanya mziki, unafanya gospel peke yake ama unaweza kufanya mziki aina yote?
No, mi nafanya mziki, mi hufanya venye na feel.
Okay.
So siwezi sema ati niko stuck na gospel.
Umestick sehemu moja.
Of course niko guided na principles za God, but that's my personal beliefs hazi affect kitu nafanya.
Yeah. Okay. Okay. Okay.
But zinani guide.
Okay.
God ana guide.
Wow. Okay. Now, saizi imetokea labda umepata show. Mtu anakuhitaji kwenye show. Kiasi gani ambacho unalipisha?
Yeah, I think I wouldn't talk about that because pia ina depend kama wanataka live band.
Okay.
Because mi ni fan wa live band sana.
Okay. So unapiga live band bado. Okay.
So sijafika hapo bado, wacha nisiseme tu ati nalipisha hii kiasi.
Oh. Okay.
Tunaongea tu, anapiga simu tunaongea.
Oh.
Na kama wewe ni mtu wangu pia nakufanyia sare.
Okay.
But
Now, nimesikia ukisema pia pale mwanzo tulipoanza, nimesikia ukisema kwamba wewe ni producer. Ina maana kwamba una studio yako.
Yeah man. Yeah man.
Okay, kwa yule ambaye labda anataka kufanya kazi pamoja na wewe, njia ipi ambayo anaweza kukupata nayo, ama unalipishaje kwenye kila track ambayo unafanya? Na je, kama utafanya track bado unafanya video pia ama unafanya beat peke yake? So liweke hili wazi na ulifafanue katika njia ambayo shabiki anaweza kuelewa, ili akikutafuta anajua anakutafuta apate nini kwako.
Okay. Okay. Kama saa hii basically nilikuwa nimeacha mambo ya production.
Okay.
Muziki actually nilikuwa nimeacha for a very long time.
Yeah.
Mambo ya production mainly nilikuwa nimeweka on hold. I used to produce back in the day, but right now mi niko na producers wachanga saa hii.
Okay.
So mambo ya production ya muziki hiyo sifanyi.
Okay.
So last year nilienda shule kusoma mambo ya video, na saa hii bado I'm still in the process of it, but naunda production company yangu, bado tunaendelea construction, we're almost done.
Video. Okay.
Tumetengeneza kigo down kizuri tu where people can come and shoot their videos even with different producers.
Okay.
So hapo ndio lengo yangu iko. Mainly si ati problem saa ingine inakuwaga msanii anakuja na unamlipisha ndio 5K ama 10K, ametoa ngoma, ameweka YouTube, then what comes after that?
Yep. Yep. Yeah. Okay.
So sitaki kuwa hivyo, nataka msee akiingia pale, I'm still in the process of constructing it.
Okay.
Akiingia pale anaanza process ya audio, anaingia kwa video, na after that anagaidiwa na mtu venye ata market muziki yake.
Anaingia kwa video. Okay.
Yeah, so hiyo ndio at least also hiyo ni part of mentorship kwa mavijana.
Wow. That's good.
Na so hata si tukiendelea polepole tukiexit, at least kukue crop ingine ya wasanii wanakuja.
Yeah, that's good. That's good.
Yeah, so I'm still in the process of construction.
So in short, bado hujaifungua official.
Ya video bado. Ya video but equipment tumeanza kununua nunua.
Okay.
The setup is already there.
Yeah.
So tumebakisha interior. Pole pole tu, unajua pia finances ni tricky, yeah.
Mimi natamani sana hiyo siku ambayo utakuwa unaifungua tuje kabisa tuifanye hapa kwenye Special for You TV.
Most definitely. As for you lazima ukuwe hapo na
Bana, au sio? Yeah man. So mimi ningetamani tu kwa dakika moja tu uongee kuhusu muziki wako, alafu pia ikiwezekana pia utupe sauti kidogo ili tujue kama kuna nani zilikuwa zinafanyika nyuma ama sauti ni yako.
Yeah man. Yeah man. All right.
Au sio? Yeah, twende kazi. This year yeah.
Sawa sawa. So sasa niko na track tatu.
Yep.
So sijui unataka gani.
Oh, tunataka this year.
Yeah.
This year ndio imetangulia, zile zingine zinakuja, lakini this year imekimbia sana.
Okay. Yeah, okay. Okay.
Yeah man.
So
Tupe tu sauti kidogo tu, hata kama ni chorus peke yake.
okay.
Yeah.
This year itakuwa big year, better than last year. Macho kwa Maulana, we declare, we never despair. Tutang'ang'ana, hatutagwaya. Bad vibes we kill every day.
Wow.
And bad vibes we kill every day. Bad vibes we kill every day. Yeah, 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 yeah. Tunang'ang'ana.
You know what it is, bwana Special for You TV. Anaitwa Ndocha, au sio? Umemsikia mwenyewe kabisa akizungumza kuhusu wimbo mpya ambao uko kwenye YouTube saizi na unafanya vizuri sana. Bwana Ndocha, hebu ambie watu vipi wanaweza wakakupata kwa urahisi, kama mtu anataka labda kuwa na appointment na wewe, njia ipi anaweza akakupata nayo?
Yeah man. Yep. Yeah man. Unaweza ni follow social media, Ndocha Zikisafi.
Yep. Ndocha Zikisafi.
Ziki Safi. YouTube pale ni Ndocha Music.
Yep. Yep.
Na pia zikisafi@gmail.com utanipata hapo.
Yep. Okay. Wow. That's good. Tutegemee nini kutoka kwako baada ya miezi miwili mitatu?
In 2 weeks hivi nadhani tutakuwa tunaangusha kitu.
Yeah.
Na nashukuru sana pia maproducer wangu.
Okay.
Niko na vijana, mazee mavijana wanafanya kazi poa poa, na tunashukuru akina Stans on the beat.
Wanafanya job. Yeah.
Yeah man, they are doing a good job. So tunashukuru na Jijo and everyone else. So ni mambo ya collaboration tu na tunashukuru kazi inaendelea poa.
Okay. Yeah man. Mwana Special for You TV tumekuwa na Ndocha kwenye Special for You tupige mastori, au sio? Now, mimi nafikiri hapo ndio tutafika kikomo kwa leo. Niko na mchizi wangu Jack Special ala nani huyo anaitwa nani? Bwana dada wetu huyo anatusaidia kwenye kamera mkali sana, au sio? Next time Tutakuwa pia na msanii mwingine hapa hapa, kwa hiyo usicheze mbali, au sio?
Yeah man.
Boom.